Sijai kasirika kwa maisha yangu yote. Jana nilikasirika hata sikulala. Kuna huyu mwanamke anaitwa Akothee. Akothee ako na watoto wamekomaa, anaenda kwa kamera na suruali peke yake. Huyu mwanamke ako na akili kweli? Mr. Speaker, nimeomba tu kuongea hata kama sio mada, lazima turekebishe wale wazee. Akothee ni mzee, lazima ajue ya kwamba watoto wake wanaochi hizo vitu, wajukuu wanamuona. Chuku tuonyeshe hapa masuru, kwani mabibi zetu hawana masuruali kwa nyumba? Hiyo ni kitu inaonyeshwa na bwana yako peke yako. Ndio maana anaolewa kama takataka, analambwa kila mahali. Priscinda amekula harusi juzi, lazima aheshimu nyumba ya Priscinda. Priscinda ako na heshima yake na lazima aheshimu ndoa ya mwingine. Akothee, kesho nitakugonga Akothee, you are stupid. Hao wanaume wamekukula, umekuliwa vya kutosha. Enda ukae chini, uachie watoto wako nafasi, na kama hujatosheka taenda nito, unajua ile chupa ya mzinga hiyo ni ndio nitakukula nayo, kwa sababu ridhiki na wanaume na sikuogopi. Na ukiona ni ngumu, fanya venye unaweza fanya. Uwezi aibisha Kenya hivyo, unaingia kwa stage na suruali tupu. Malaya wewe, kama and arrest me stupid, pumbavu, and I rest my case without fearing.
We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Hey! Kama unanijua mimi nakuanga Senje Mdaku wa Gulf. Yaani mimi ni mdaku wa Gulf. Eh? Kama hujani follow, follow, like, comment, share, subscribe. Welcome to my YouTube channel. Wacha sasa tuchambulize hii story ya Akothee na Nuru Okanga. Munaona vile Nuru Okanga amechemka. Yaani Nuru Okanga amechemka chemu chemu. Yaani amechemka ni kama ile busaa yenye nataka kukunywewa kesho, yenye wanataka kukunywa kesho. Nuru Okanga amechemka. Kisha na maana Akothee alienda kwa event akiwa ako uchi, uji wa mnyama. Alienda akiwa ako uji wa mnyama. Unaona? So according to Nuru Okanga, according to Nuru Okanga alisikia vibaya, eh? Akamuita majina, akasema vile amekulwa na wanaume wengi, oh, sijui anajiuza, sijui ni mshosho, sijui ni ako na wajukuu, sijui ni, which is true. Na ukiangalia kwa Nuru Okanga, according yale maneno aliongea, alikuwa embarrassed as a man, na tena alikuwa embarrassed as a yani a Kenyan. Ni kama Akothee amefanya nini? Amewakilisha Kenya akiwa ako uji wa mnyama. Akothee kukaa uji si shida. Acheni niwaambie, Akothee kukaa uchi sio shida. Akothee hiyo ni mavazi yake since, si ati ni mavazi yake ndiye ameanza kuvaa saa hii ama akienda kwa event. Ladies and gentlemen, wadaku, mnakumbuka kuna event ingine Akothee alienda kule Nigeria kuperform. Mnajua yenye Akothee alivaa? Hey we, mnajua yenye Akothee alivaa? Akothee alivaa kanini kapieli nade, alivaa kapieli nade, nako kapieli nade hakana ndani hata katakundu, hakana katakundu pale kapale kapale kale kapieli nade hakakwamba kana katakundu. Kale kapieli nade kalikuwa kanashika tu, eh? Kanashika tu hiyo roskoko peke yake kabins, lakini roskoko ya Akothee ilikuwa nje yote. Na uzuri Akothee alikuwa amenyoa hiyo roskoko yake, alikuwa amenyoa roskoko uwanja, kipochi manyoa ilikuwa imeng'ara, unaona. So kipochi manyoa ya Akothee haikukuwa na nywele, ingekuwa na nywele ndio ingeonekana. Lakini kuna wale watu wanajitanga aje cameraman. The cameraman ndio walifanya nini? Walipiga picha waka post. Yeye Akothee posting, yeye anaposti wangwa. Unaona, juu ni celebrity. Ya Akothee ni celebrity, Akothee ni musician, Akothee ni content creator. As unajua Akothee, unaona Madam Boss ni nini, tunamjua kama Madam Boss, mwanamke ambaye ako na pesa mingi. Sasa walikuwa kwa event, sijui ni Luo Festival, Prince Indah akiimba, alikuwa hapo na huyo Were, huyo Gladys Wanga, anajitanga Gladys Wanga, walikuwa hapo na Gladys Wanga, walikuwa na nini. Sasa naye Gladys alikuwa disappointed. Me I'm The truth. Hii ni fact. Vile Akothee aliamka kwenda kudance wimbo ya Prince Indah, I'm telling you, Gladys alikuwa disappointed. She's like, yo, sisi wengine tumevaa trouser, sisi wengine tumevaa decent, sisi wengine tumevaa aje, lakini kwa sisi wanawake wote, mbona Akothee amevaa hiyo? Unaona, amevaa hiyo. So pale alikuwa amekaa, Akothee alikuwa amekaa VIP, alikuwa amekaa mbele, alafu hapo kando kuna mwanaume, alafu kuna bodyguard wake, alafu kuna wanaume wengine, unaona. Sasa venye aliamka, mwanaume mwingine akamwangalia na bombastic side eye, akakuja akatingisha kichwa hivi. I'm telling you, pale mahali Akothee alikuwa, wanaume walikuwa wameshika madudu zao juu, walikuwa Akothee vile alikuwa amevaa hiyo fashion yake ilikuwa imeattract wanaume wengi sana. Okay, wanasemanga my dress my choice. Tafuta pesa ndio ujue kuvaa, which is true. Kuna nguo zenye unaweza kuvaa zile za kuwa mheshimiwa, nguo za adabu zimeshika magoti, unaona, na kuna zile nguo zenye unaweza kuvaa, I'm telling you Maina, ukakaa tu vile unataka, unaona. So Akothee hiyo sio kitu yake yenye tunaweza kusema ati ni kitu yake inaweza kumsumbua, unaona. Akothee yeye huvaa hivyo. Akothee ni mtu ako na wasichana na msichana wake ameolewa huko Nigeria, unaona. So Akothee ni mavazi yake, si ati ni mavazi yenye ameanza saa hii, yeye huvaa hivyo na ni kitu yenye tumezoea, unaona. So hata tukiona Akothee akienda kwa event ni kitu yenye tumezoea, unaona. Sasa Nuru Okanga alikuwa amechemka, akakuwa embarrassed mpaka Nuru Okanga akaanza kusema aje, ati atakuja kufanya nini, atakuja kumweka chupa, atakuja sijui amedinywa, sijui ako disappointed, ako nini. Watu wengi walikuwa disappointed na according venye watu wamepost Akothee, wanasema Akothee ako uchi wa mnyama, lakini sasa Akothee, mbona sasa unavaa tu hivyo like seriously? But hata kama ni pesa hii yako uliovaa tu, yani amevaa pant short, wanasemanga aje ka panty, hiyo ni pant short, hiyo ni short, lakini ni kale kadonyele, kale kadonyele, kale kanashika tu ruskoko na nusu ya matako, unaona. Alafu akavaa na trench coat. Sasa hiyo trench coat yake ndio imefunika at least kidogo, lakini venye Akothee anarushanga mguu, oh my God, anarusha mguu huko, alafu roskoko ina nini hiyo nini inaonekana kila mahali, unaona, inaonekana kila mahali, unaona. So ni kitu imekuwa embarrassed kwa people, yeah, watu kama sisi tumesikia tu siko comfortable, like tumesikia tu nani venye unajua hatuwezi kuongea, lakini so inafika mahali unaongea, unaona, inafikanga mahali unaongea, hata kama huwezi kuongea, inafika mahali unafanya unaongea. So watu wamekuwa disappointed na watu hawakuangalia mavazi, lakini watu wamekuwa disappointed wale walikuwa wanaangalia mavazi. Gladys Wanga amekuwa very very disappointed, ni venye hawezi kuongea ya hawezi kuongea, but amekuwa very very disappointed sana, unaona. But all in all tunasemanga my dress my choice, wacha ikuwe my dress my choice. Sisi wengine tuna pesa, hatuwezi afford, wacha tuvae matambara, wacha tuvae manguo kama za wamama wa SDA juu sisi hatuwezi afford hiyo fashion ya Akothee. Akothee fashion yake ndio hiyo. Hii si mara ya kwanza Akothee kuvaa hivyo. Hii ni kitu anavaanga each and every day, so isiwashtue. Nakumbuka hata kuna mahali alienda event akavaa vile anataka, unaona, so alivaa vile anataka na watu wakakuwa disappointed, wakaongea siku mbili ya tatu, wakafanya nini, wakachoka. Anyway, Nuru Okanga, I'm so sorry, najua tu nani ametu disappoint, lakini mwana wefu tira kala kala cha kala kala kachambo. Thank you. Next udaku inakuja, finya notification, msijifanye hamjaona nani huyo anajiita Rais President huko Homa Bay akichemsha samaki. Thank you. Next video.